Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni kitengo cha ardhi kimeamuru kuvunjwa kwa ukuta uliojengwa kinyume cha sheria ya mipango miji bila kibali pamoja na sehemu ya banda katika nyumba zilizopo kitaru namba 12, 13 na 14 katika eneo la Mwananyamala A baada ya kuibuka kwa mgogoro wa mipaka kati ya mmiliki wa nyumba namba 14 na mmiliki wa hoteli ya Meridian. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Wakizungumza kabla ya wataalamu pamoja na afisa ardhi wilaya ya Kinondoni kutoa maamuzi ya mgogoro huo uliochukua zaidi ya miaka 2, wamedai kuwa ujenzi wa ukuta mrefu uliojengwa na hoteli ya Meridian umejengwa kimakosa na kusababisha nyumba iliyopo kiwanja namba 14 kujaa maji na kusababisha wapangaji kukimbia nyumba hiyo.
Nyumba imeharibika, tunashindwa kuishi ndani yake. Huyu mzee ameparalyze, hii nyumba ndo inatulea. Huyu jirani anamwagilia maji upande wa pili kule chemchem mpaka vyumbani. Juu huku amekata mabati yangu, ameongeza ukuta kozi 5 juu ya ukuta wangu. Maji yanaingia ndani, mabati kayakata, kaingiza gata ndani ya nyumba, singbodi zote mnavyoona zimeharibika. Marekebisho nani anafanya?
Na walishakuja watu hapo zaidi ya mara 20 na basi lao kuja kutazama. Mpaka nani tumekwenda kwa mkurugenzi wa mazingira, naye akatuma watu hapa akasema sio sahihi, lakini hamna matokeo. Unaona, tunaonewa tu. Kwa shauri nini anataka kununua nyumba kwa milioni 100 kwa nguvu? Anasema hii nyumba zote hapa zinauzwa milioni 80 80. Kwa vile wewe jirani yangu mimi nakupa milioni 100. Kwa nini nyumba ya nini ya makuti anipe milioni 100?
Tulianza kujenga sisi hapa tulikuwa tumeshalishughulikia hili swala. Tulitafuta beacon haikuonekana, tukabidi tuwaulize wahusika ambao ni majirani wetu kwamba beacon iko wapi. Mwanzo mzee akatuambia kwamba yeye alinyanyua ukuta juu ya beacon, na tukazungumza na mzee, bwana mzee, kama ulijenga juu ya beacon basi tushie ukuta. Akawa amekubali. Tukajenga ule ukuta wetu juu ya ukuta wake ambao yeye amezungumzia juu ya ukuta, kama alivyokuwa amekubali yeye kwamba alijenga juu ya beacon. Badala ya kujenga baadaye ndio mama alivyokuja, ndio mgogoro ulipoanzia hapo.
Afisa ardhi manispaa Kinondoni Ramla Ahmed Mwasha amesema ujenzi uliofanyika eneo hilo ambao umeongezewa ni ukiukwaji wa sheria za mipango miji na kutoa siku 7 kila upande kuvunja, kinyume chake manispaa hiyo itatekeleza amri hiyo.
Kwa mujibu wa sheria ya mipango miji, hakuna ujenzi wowote mijini unaokubaliwa bila kufuata kibali cha ujenzi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaelekeza wananchi wote wa Kinondoni kwamba wanapotaka kufanya ujenzi wa aina yoyote, ujenzi wowote mjini, eneo limepimwa halijapimwa, eneo limepangwa halijapangwa, ni lazima wapate vibali vya ujenzi.
Kwa sasa uamuzi tuliotoa, huyu mmiliki wa hichi kiwanja 12 na 13 ambaye ni mmiliki wa Hotel Meridian anatakiwa kubomoa hizo kuta alizozongeza ndani ya siku 7. Na huyu mmiliki wa kiwanja namba 14 ambaye ni mlalamikaji ambaye ameongeza kufanya extension bila kuzingatia setback kama mipango miji inavyotaka, na yeye abidi avunje ndani ya siku 7, ambao ndio mgogoro utakuwa umekamilika.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, taarifa yake Hamisi Suleiman inakamilisha habari za kitaifa, na sasa moja kwa moja tugeukie habari za mataifa mbalimbali, tukianzia kule nchini Kongo. Tunaambiwa mamia ya watu waliojeruhiwa.